Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Karibu msikilizaji mpendwa wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tusali pamoja novena ya Roho Mtakatifu tunapoelekea katika maadhimisho ya sikukuu ya Pentekoste. Siku ya kwanza, Roho Mtakatifu anatufariji. Yesu alipokuwa akiagana na mitume wake kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka hapo watakapokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Aliwaambia, wakati Roho Mtakatifu atakapowashukia, mtajazwa nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda na Samaria, hata kwenye mipaka yote ya dunia. Tunasoma hayo kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Waliendelea kusali pamoja toka hapo Yesu alipopaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste. Waliomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze mapaji yake, na baada ya siku 9 Roho Mtakatifu aliwashukia hao kundi dogo, nao wakawa chanzo cha kanisa lilipopata kuenea duniani kote. Siku hizo 9 za kusali zinaitwa novena, na kila mwaka wakati huu Wakristo wakifuata mfano wa mitume wanasali muda wa siku 9 kabla ya sikukuu ya Pentekoste. Wanamuomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze nguvu na wingi wa mapaji yake. Wakati huu wa novena tunayo mengi ya kuliombea kanisa na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kusali vema na kuomba yale yote tunayohitaji kwa maslahi yetu na ya roho na ya mwili. Na kama Mtume Paulo alivyoambia wale wa Kristo wa kwanza, Roho Mtakatifu huja kutufariji katika udhaifu wetu. Basi tumuombe atufariji kwa sala hizi za novena, atuwezeshe kusali na kuomba inavyotupasa kusali. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Baba wa milele, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atushukie sisi taifa lako, awashe ndani yetu moto wa upendo wako.
Twakuomba utusikie.
E Baba mwema, tunakuomba utujalie faraja ya Roho Mtakatifu sisi wana tulio katika dhiki na taabu nyingi mno hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Ulijalie kanisa lako mapaji ya Roho wako Mtakatifu liweze kutekeleza vema utume wake wa kuhudumia watu wote hapa duniani.
Twakuomba utusikie.
Utujalie sisi kudumu katika novena hii mpaka mwisho, kama Maria na mitume walivyohudumu pamoja wakisali kabla ya Pentekoste ile ya kwanza.
Twakuomba utusikie.
Utujalie neema zote zinazohitajika ili tuweze kumshuhudia Kristo popote kwa mwenendo na matendo yetu ya kila siku, tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Uzijalie familia zote za Wakristo neema za nguvu za Roho Mtakatifu, tupate kuendelea pasipo kuchoka katika sala na katika matendo mema siku zote.
Twakuomba utusikie.
E Roho Mtakatifu, uijalie dunia kupona katika gonjwa hili hatari la kirusi cha korona, na tulijenge kanisa lako na kueneza utawala wako katika jumuiya zetu za Kikristo.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Mungu uliye muumba wa vitu vyote, tunakuomba utusikilize kwa wema sala zetu sisi taifa lako, utuongoze sote tufuate siku zote utaratibu wa mapenzi yako, naye Roho Mtakatifu atutegemeze mpaka mwisho wa novena hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze. utusikie.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu.
chanzo cha maji ya uzima, moto utumikao daima, muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Njoo ndani ya mioyo yetu. Utuhurumie. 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 Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
Tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.